Wewe ni mbwa kama wale mbwa wa barabarani. Sikutaki baba, fanya mambo yako.
Ni mama, please.
Sijui nikufanyeje wewe mwenda wazimu.
Ah, usimpige.
Una matatizo gani wewe?
Naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Ah, basi msipigane.
Huo ugomvi sisi ndo hatuutaki sasa.
Hem, sikia.
Please.
Sikia, hem kaa kwanza bwana. Hem acha hizo bwana.
Siwezi kurudia. Calm down. Calm down.
Nikae tena, nikae
Mimi ndo maana nilikuwa sitaki masuala ya kupiga simu.
tena, nikae.
Maana usifufue mambo ya nyuma, alishakubali.
Wewe ungeweza? Nakuuliza wewe ungeweza?
Sasa kubali kuacha.
Samahani, nilikuwa na shida na Mama Amina.
Mama Amina wa shida gani? Unaongea na mumewe hapa, Baba Amina. Unataka nini? Unataka nini?
Samahani, samahani.
Mpaka wake za watu.
Samani itanisaidia nini? Acha mambo ongea, unataka nini?
Mama mimi nakolewa hujaolewa?
Wewe unajua kama Mama Amina ni mke wa mtu?
Nilikuwa nalifahamu bro.
Ehe.
Ah, sasa bro unazingua.
Umeona mambo hayo sasa? Umeona? Nikiwaambia hapa hamna mtu hapa. Hii ni shida, hamna mtu.
Ah, sasa sikia mama.
Yaani bado mmenipotezea mimi muda wangu hapa.
Wewe ndo umeanza kumpigia simu. Sasa kwani unaomba tumpigie simu?
Nisikilize.
Ndio maana nilikuwa sitaki masuala ya kupiga simu.
Ndio maana nimeamua kukili mbele za watu hapa na mbele za mimi.
Usiniguse.
Naomba nisamehe
Usiniguse.
Ila bro,
please.
Naomba usiniguse.
bro, msikilize, katika hili brother umezingua sana.
Nisamehe.
Mke wa mtu.
Sasa mpaka wake za watu unapiga.
Yaani mpaka mke wa mtu.
Nisamehe. Ndio maana nimeamua kila kitu kukiweka wazi.
Wewe mbona unashinda kujishikilia wewe?
No, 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 no. Nisamehe. Naomba
Eh?
Sikiliza kwanza, msikilize kwanza, msikilize kwanza, kaa kwanza hapo nyuma.
unisamehe please. Nimeamua kuweka wazi.
Yaani hapa mimi hapa kazi.
Nimeamua kuwa
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti, then utakuwa miongoni mwa familia yangu kubwa.
Apigie simu wanawake zake wote. Awakatae mbele yangu.
Msikia. Mwanangu mzungumza na mke wako kwanza.
Awapigie simu wanawake zake wote.
Zungumza.
Awakatae mbele yangu.
Ongea naye kwanza nakusikia.
mtu vipi mambo?
Msikilize kwanza.
Naomba niite jina langu. Naomba uniite jina langu.
Cha kwanza, nisikilize, nisikilize.
Usiniite mama.
Cha kwanza, kama alivyosema brother, naomba kukili mbele ya kamera na mbele ya watu waone kama ilivyotokea kule nyuma. Naomba unisamehe. Nakili kabisa kwa watu na kwa Mwenyezi Mungu. Naomba unisamehe. Niko tayari kufanya chochote ila naomba unisamehe. Na ni ukweli kabisa, najua nimetenda kosa.
Yaani mimi kupata msamaha wangu hiyo ni sahau. La hasha, pigia simu wanawake zako wote hapa mbele ya kamera.
Unajua nini? Sikia, sawa. Unajua vitu vingine havina ngara unajua. Ah, mimi sitaki kufufua.
Wakatae kabisa, yaani wakatae.
Shimo lake. Shimo lake nisikize, mtu usifufue makaburi bwana, mambo akaanza kuwa mengi tena kama siku ile. Mimi kitu ambacho sipendi, yani mmegombana mbele yangu. Mimi ndo yani watu wote wanajua mimi ndo nimesababisha ugomvi wenu.
Na yatakuwa mengi kweli mama. Mambo yatakuwa mengi kweli hapa. Sio utani wala sio uongo. Una vitu vya thamani humu ndani ndugu yangu.
Ah, kosa unataka uvunje nini sasa?
Lakini si
Hatutafanya chochote. Sio umeniambia nitulie.
Ah.
Umeniambia nitulie.
Mwanza kuniambia na vitu vya zamani.
Sasa usiniforce mimi niongee naye, usiniforce mimi aishe, mimi sitaki jamani. Atakuja aniue, sitaki. Kwani mwanamke niko mimi peke yangu baba?
Sasa yani kitu ambacho mimi
Lakini wewe mwenyewe si umesema kwamba hajawahi kukufanyia kosa lolote.
Hajawahi.
Kwa nini unasema kwamba atakuja kuoa wakati anakuheshimu?
Wewe unajua alichonifanyia?
Nimesikiliza japo sikuwepo ila nimemsikiliza vizuri.
Unafahamu vizuri. Ila unafahamu vizuri.
Umeona?
Vaa kiatu changu mimi wewe. Wewe unatoa pesa unampa mwanaume wako, alafu yeye anatoa hiyo pesa anaenda kumuonga mwanamke wake.
Na ndo
Yaani kwa yule ndo ana thamani kuliko mimi.
hapana.
Mimi mbwa takataka tu.
Na ndo maana amekiri kosa. Yaani katika kitu ambacho tunatakiwa kuheshimu ni kwamba ukimwona mwanaume amekubali kosa, ni wachache sana wanaume ambao sisi tunakubali kosa.
Kwa sababu unajua kwa sababu gani kama msamaha kwangu?
Umeelewa? Ndio.
Ana maslahi. Anachokivuna kwangu kipo. Kwa anaona akinipoteza mimi kuna vitu kapoteza pia.
Basi sisi kwa ajili yake sisi wote tunamwombea msamaha.
Yaani hapa akitaka Aisha apigie simu wale wanawake zake, ampigie simu Mama Amina, ampigie na huyo changodo wake sijui nani yake huyo, awakatae hapa mbele yangu mimi.
Kwa
Na mbele ya kamera, mbele ya mashabiki wote.
akifanya hivyo upo tayari kumsamehe?
Niko tayari kumsamehe. Awakatae kabisa, niambie wewe kwanza leo sitaki mazoea na nyie, acheni msinitafute, namba yangu futa, yani kila kitu amalizane nao. Mimi nitamsamehe.
Lakini sasa kwa nini tufanye hivyo jamani, mambo sasa kwa mengi.
Yaani hapo ndio ataisha, la sivyo bila hapo mimi ninyanyuke niondoke zangu, kila mtu aendelee na maisha yake.
Mwanangu, afanye
Mimi niko tayari kufanya kwa sababu nampenda.
mwana wako tayari.
Niko tayari, kikubwa tu anisamehe, alizie. Na ahidi sitorudia.
Yaani anaongea kama mtu. Anaongea kama mtu yani.
Please, naomba unisamehe.
Lakini bwana, hebu jaribu kumuelewa mshikaji. Alafu mimi siku ndio maana nilikuwa nataka nikatae pale, unajua. Sipendi watu ambao ni mimi wagombane mbele yangu. Mwisho wa siku mlikuwa mna maisha yenu, ulikuwa unamsupport mshikaji.
Zompa ndugu yangu, mimi
Mimi hata nikikutana naye nachukuliaje?
unajua mimi nakukubali wewe kwa sababu gani?
Mimi naingia kwenye lawama nyingi, naingia kwenye lawama.
Mimi nawakubali nyewe kwa sababu gani mnajua? Nyie mnatufumbua sana akili, mnatufumbua macho. Yaani tunakuwa kama mazoba, tumewekwa vizingiti sijui vifungo, hatuelewi. Ila nyinyi ndo mnaokuja mnatufanya sisi tunajua ukweli kama hapa napendwa, hapa nafanya hivi, hapa nafanya zezeta, hapa nafanya chizi. Lito kama udenda tena lijielewi, zoba limedata na mapenzi, linampenda mwanaume, mwanaume ana mambo yake. Hii ndio ile unayempenda naye ana wake anayempenda. Kwa sababu mimi nampa pesa anakuja hata anaenda kumpa mwanamke wake. Alafu mwanamke anamuuliza kabisa, ile hela ya wigi, hela ya wigi? Yaani pesa nitoe mimi. Hey.
Kwa hiyo kilichokuuma sana ni ile message inayosema hela ya wigi au vipi?
So, yani anatoaje pesa? Anajua pesa mimi naipateje? Anajua mimi nina riziki vipi maisha yangu. Nimemwambia bwana, mwanaume wangu usiteseke. Usinyanyasike. Mimi sipendi kuona unapata shida. Sawa, mimi shida zako ndogo ndogo mimi nitakusaidia. Mama, nina shida na hiki natoa. Nataka kile natoa. Yeye anatumia advantage ya upendo wangu mimi kwake, kumsikiliza kwangu mimi kwake, kama fimbo ya kunichapia.
Zompa. Hii kesi naona kama ni ngumu.
Sasa nisikilize, kwa sababu mshikaji ameelezea, unaweza kufanya anachokitaka.
Naweza kufanya, ila cha msingi nilikuwa naomba kwanza alizie kama amenisamehe, kwa sababu ni kosa langu la kwanza na la mwisho. Sitorudia, naahidi.
Unamsikia mshikaji? Unamsikia?
Kukiri ni, yani ukitaka nikiri neno nimekusamehe baba. Piga simu. Mimi shida yangu acha kabisa na hizo takataka zako zote. Ngoja nikuulize swali. Uwe mama Amina kuna alichonizidi? Kipi unakosa kwangu mimi mpaka unakifuata kwa mama Amina?
Ona wivu. Nishaona.
Yaani huo ni wivu, ndio maana nimepanic na ndio maana simtaki aendelee na mama Amina wake. Ndio namuuliza baba, kipi ambacho unakosa kwangu mimi? Mimi hapa nimekunyima kipi?
Kwa hebu mwambie basi Mama Amina si huyu si mzuri, Mama Amina amfikii huyu, si ndio?
Ndio maana nimemuomba msamaha.
Yeye ni mzuri kushinda Mama Amina.
Piga simu. Piga simu mama Amina.
Hebu kwanza kili kwanza. Mama Amina si amzidi huyu uzuri.
Anamzidi huyu Mama Amina. Ongea mwanangu.
Hapana, na ndio maana nampenda mwanamke wangu.
Sasa.
Anakusikia mama Amina kule, utaharibu ndoa ya pili.
Hem, sikia, mpigie demu.
Utakosa huku na huku. Piga simu.
Sikia, apigie mademu zake, wapigie. Wewe unataka tu apigie simu hapa Aisha.
Akili, hawakatai. Piga simu nataka.
Haya. Sasa utajua. Ah, tunaanza na huyo wa kwanza. Mmemwona huyo? Mmemwona huyo? Nani sijui? Mama. Kaanza kupigiwa mama.
Ewa, ndo nataka.
Haya.
Humu ndani hamna feni maana nahisi kusikia joto.
Tulia bwana.
Api.
Feni ipo ila tunaomba.
Halo,
Yes, hello.
babe.
Mm. Mambo
Poa, niambie mwanangu.
poa. Sasa kuanzia leo mimi na wewe tusijuane, kila mtu afate maisha yake.
Ha, babe. Yaani hili nililijua mimi. Yaani nilijua tu. Ina maana mimi kukuomba tu hiyo hela ya mchango na unataka tuachane kweli?
No, nisikilize,
Ah, kia Mungu.
Mke niachie kwanza, niachie kwanza mkono.
nisikilize,
Nitakusikiliza nini wanaume mimi nawajua.
Niachie.
Yaani nimekuomba tu, yaani ushanitumia. Yaani
nisikilize, nisikilize nikwambie. Kuanzia leo nione kama kituo cha polisi.
uniambie nini?
Nimemaliza mimi na wewe basi.
Haki ya Mungu bwana.
Msichana.
Yaani kwa sababu gani?
Msichana, subiri kwanza, subiri kwanza. Hebu ngoja basi, ngoja kwanza. Msichana.
Wewe naye samahani, sikia inaongea na mwenye mbwa.
Sasa mimi ndo mwenye mbwa mwenyewe. Huyu mbwa wangu namfuga mwenyewe, unasemaje? Kama kutumia ushatumiwa na ndo kuambia utakiwi, ushaambiwa utakiwi, unasemaje?
Kwani wewe kwanza unachukua simu wewe kama nani kwanza?
Mimi ni mke wake, yani mimi ni mke wake, alafu mimi ndo mwanamke ambaye ninamweka mjini.
Maana sana kuja kwangu ndio kwa maana
Ila
Unasemaje?
kuja kwangu yani
afya
Nakwambiaje kama alikufuatia ndo kashakutumia, kakuchezea, kakuacha, una jipya lolote.
mbwa wewe. Na kwa taarifa
Yaani nisikilize, kaa subiria, subiria zamu yako ifike, ndio sawa.
hivi wewe uzoefu wewe.
Mimi na ni malaya naiba ume za watu. Nyoo, mbona unamwona mwanamke wako kata simu anaita mimi malaya? Hivi hujamwambia mimi nani eh? Nakuuliza, hujamwambia mimi ni nani?
Tusifike huko jamani.
Basi sawa, tayari.
Ndio maana nimefanya kama unavyotaka.
Shika simu yako.
Kashampigia simu.
Wewe ndio maana
Kashampigia simu.
Sawa baba, hamna shida.
usifufue makaburi. Mimi ndio nikwambia.
Nisikilize.
Sasa angalia mnafikia mpaka huko.
Nisikilize mwanamke wangu.
Hamna shida.
Kwa nini unachukua simu sasa na wewe?
Ndio maana nimefanya kama
Ila
Wewe
unavyotaka.
anamuita mume wangu mbele yake, yaani eti mume wangu
Niko radhi kila kitu. Nisikilize.
umemwambia asije, sasa
Nisikilize.
baby mbele yangu.
usichukue simu. Unazingua. Sababu unachukua simu mambo anazingua mengi.
Ndio maana nafanya kama unavyotaka.
Sasa angalia mnaweza kutukanana kwenye simu na kwaje. Wakati jambo lilikuwa anamaliza yeye mwenyewe.
Naomba unisamehe.
Hayo masuala mengine ya kutukanana unasababisha wewe sasa.
Mimi nahisi hilo limeisha kwa sababu tayari amesikia mwenyewe umeongea
Naomba unisamehe.
Limeshaisha basi, kamkataa,
tayari.
Sawa, limeisha.
kashamkataa mwanamke wake.
Hamna shida, mpigie Mama Amina.
Basi msamee jamaa. He, tena? Ah bwana mwacha hizo bwana.
Mama Amina.
Ah bwana acha hizo bwana. Ah.
Ukimaliza kwa Mama Amina, tumemaliza. Funga mjadala, mimi nakusamehe, yanaisha.
Bwana, hivi umeona kilichotokea hapa?
Wewe mbona Mama Amina amekukaa sana kooni?
Mama Amina, yani Mama Amina. Mama Amina, nataka nimsikie.
Sasa ndio wewe kashampigia sasa.
Wewe sio Mama Amina.
Tayari kashampigia bwana.
Pigie Mama Amina.
Bwana Mama Amina, wewe unajua na Mama Amina?
Manamba ya Mama Amina imeisha na 66, naomba mpigie Mama Amina. Nimekalili namba vizuri tu. Naomba mpigie Mama Amina.
Bwana mambo basi mwacha aongee mwenyewe sasa, mambo gani naleta?
Hayo Mama Amina anataka siku
Sawa, sichukui simu, hamna shida sana.
Usichukue simu bwana.
Utulie.
Ndugu yangu, mbona tafuta?
Shetani yupo kazini.
Yes, hello.
Halo.
Hello.
Mangi, naongea na nani Mangi?
Samahani, nilikuwa na shida na Mama Amina.
Mama Amina wa shida gani? Unaongea na mumewe hapa Baba Amina. Unataka nini? Unataka nini?
Samahani, samahani.
Mpaka wake za watu.
Samani itasaidia nini? Acha mambo ya kisenge, ongea unataka nini?
Ah, huyu baba kanishinda tabia jamani.
Waacha mwanangu, waacha mwanangu. Una namba yake?
Wake za watu, baba, wake za watu.
Ndo namba yake hiyo?
Ndo namba yake.
Baba.
Una hakika?
Na uhakika 100%.
Zompa, si umesikia?
Kaolewa mami.
Si umesikia? Mama Amina kaolewa hajaolewa?
Wewe unajua kama Mama Amina ni mke wa mtu?
Nilikuwa nalifahamu bro.
Ehe.
Ah, sasa bro anazingua.
Umeona mambo hayo sasa? Umeona? Nikiwaambia hapa hamna mtu hapa. Hii ni shida, hamna mtu.
Ah, sasa sikia sasa.
Yaani bado msinge mmenipotezea mimi muda wangu hapa.
Wewe ndio umeanza kumpigia simu. Sasa kwa nini umetu kupigia simu?
Nisikilize.
Ndio maana nilikuwa sitaki masuala ya kupiga simu.
Ndio maana nimeamua kukili mbele za watu hapa na mbele za mimi.
Usiniguse.
Naomba nisamehe
Usiniguse.
Ila
please.
Naomba usiniguse.
bro, msikilize katika hili brother umezingua sana.
Nisamehe.
Mke wa mtu.
Sasa mpaka wake za watu unapiga.
Yaani mpaka mke wa mtu.
Nisamehe. Ndio maana nimeamua kila kitu kukiweka wazi.
Wewe mbona unashinda kujishikilia wewe?
No, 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 no. Nisamehe. Naomba
Eh?
Sikiliza kwanza, msikilize kwanza, msikilize kwanza, kaa kwanza hapo tu.
nisamehe please. Nimeamua kuweka wazi.
Yaani hapa mimi hapakaliki tena.
Nimeamua kuwa muwazi na kusema ukweli.
Hapa mimi hapakaliki, naomba uniache. Nisikilize sasa nikwambie sawa.
Nimeamua kusema ukweli.
Nimemsikiliza ndugu yangu hapa, nije tuongee aishe. Mimi nilijua labda wanawake zako watasema sawa tuachane aishe, utakataa, ila wewe mpaka mke wa mtu. Wewe sijui nikufanyeje wewe.
Ah, sikia sasa, no, mimi mambo yaishe
Naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Yaani hata sijui nikufanyeje wewe mwenda
jamani. Mambo yaishe.
Please.
wazimu.
Ah, usimpige.
Una matatizo gani wewe?
Naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Ah, bwana msipigane.
Huo ugomvi sisi ndo hatuutaki sasa.
Hem, sikia.
Please.
Sikia, hem kaa kwanza bwana. Hem acha hizo bwana.
Siwezi kurudia. Calm down, calm down.
Nikae tena, nikae
Mimi ndo maana nilikuwa sitaki masuala ya kupiga simu.
tena, nikae.
Maana tusifufue mambo ya nyuma, alishakubali.
Wewe ungeweza? Nakuuliza wewe ungeweza?
Sasa kubali kuacha.
Sawa, nisikilize mimi
Mke wa
Naomba
nakueleza kitu.
mtu
unisamehe.
Nisikilize basi.
ingekuwa yeye, yani yeye ingekuwa mimi ndo kanifumania hivyo, ningeshakuwa nimekatwa mapanga saa hizi, sina miguu,
Please. Nisikilize, nisikilize. Ndio maana nimeamua kukili.
Sawa.
sina mikono, ni kilema.
Ndio maana nimeamua kukili mbele za watu.
Sawa.
Naomba unisamehe.
Sikutaki. Sikutaki.
Naomba unisamehe.
Endelea na maisha yako, endelea na wanawake zako, sikutaki.
Nifikirie tena, nifikirie.
Hem jamani,
Nisamehe mwenzio.
Yaani wewe unafikia tu mpaka wake za watu, wewe
malizeni haya malizeni haya
Naomba
vipi?
mambo.
unisamehe, naomba unisamehe.
Niache, usiniguse, yaani sitaki.
Malizeni haya
Sitaki, nimesema hivi siyamalizi na mtu.
Please. Please.
Na unikome.
Ndio maana nimeamua kusema ukweli.
Usiniambie mimi please, usiniletee Kiingereza chako hapa hakina miguu wala mikono. Wewe vipi wewe?
Mimi ndio maana nilikuwa nakwambiaje msipige simu.
Yaani wewe mpaka wake za watu, una shida gani wewe?
Naomba unisamehe please.
Mbona unashindwa kujishikilia?
No, no, no.
Usiniguse.
Rudisha moyo wako nyuma. Nisamehe mwenzio.
Zompa.
Naomba nisamehe.
Ujue kwaga na
Uliziki.
Ah, yote haya yasingetokea.
Nisamehe.
Wewe unashindwa kujishikilia.
Zompa, ujue kwaga na kesi rahisi.
Wewe ni mbwa kama wale mbwa wa barabarani. Sikutaki baba, fanya mambo yako.
Nimeamua nisikilize, nisikilize nikwambie.
Na usiniguse. Sina muda mchafu kusikiliza, muda wangu na mambo mengi ya kufanya.
Nimeamua kukili mbele za watu.
Lakini mimi nilikuita tuongee, ujue nimekuita.
Ukome. Sitaki, na kuanzia leo ninavyoongea
Nilikuita.
Hebu naomba
hapa.
Usifanye,
nisikie kitu.
Usinipigie simu,
usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo,
Okay, sawa.
usitafute ndugu yangu wa aina yoyote.
usinifanyie hivyo.
Sawa, nisikie.
Usinifanyie hivyo.
Tusijuane.
Ngoja.
Hata ukisikia nimekufa usije ukakanyaga kwenye msiba wangu.
Mimi nilikuita tuongee, lakini
Ukome.
Nisikilize.
nilikuita tuongee.
Sawa, sikiliza.
Yaani tena unikome.
Samahani kwanza, samahani, ngoja kwanza. Wewe si mtoto lakini naomba.
Nilikuita tuongee.
Kaniita na kwa nini anitia?
Naomba msikilize huyu hapa.
Anajua kabisa huyu mpumbavu akili yake iko sawa.
Okay, poa. Basi mimi nakuomba. Sawa.
Niachieni mimi na mambo yangu ya kufanya
Sikia
Mwambie.
kibao mimi.
shem lake, nisikize, shem lake.
Naomba
Em tuzungumze
Sikiza,
Sitaki
lakini.
please, niambie.
kabisa. Nimekusikiliza,
No, sogea kwanza.
Niambie, nisikilize.
nimekuja.
Nimekuita.
Sitaki, sitaki,
No, subiri kwanza basi.
Brother,
ushasema.
Shem lake.
mwambieni nampenda.
Ah, shem lake. Ah. Angalia mambo gani sasa haya mwanangu. Ah.
Mwanangu mambo anazidi kwa mengi. Ila mwanangu naye umezidi. Mpaka wake za watu, mwanangu unaona mwanamke wako, mpaka wake za watu wanakusaidia. Nini mzee babu?
Please mwambie.
Ah. Sasa mwanangu hivi kesi ya hiyo unaona hii mwanangu kesi kama hiyo unaimalizaje? Mwanangu hata kama keni angalia
Brother.
Yaani wewe unataka tukisema kwamba tuongee naye
hapo.
Ndio maana nimeamua
Eh.
tunaonekana sisi tena ndo wanafiki sasa.
kukili mbele za watu.
Maana sisi tunaonekana, maana hapa kwenyewe nimeigiza unafiki.
Wanafiki.
Watu wanaona Zompa mbona unatetea ujinga umeona?
Unaelewa?
Kwa sababu kuangalia kesi yako kwa ngumu, una mademu mzee.
Brother, nimekosea.
Sio mademu, una mke wa mtu. Mzee mimi natetea nini? Naongea nini? Yaani kwa hata kwenyewe hivi kumpigia simu demu siku ile tumekuta mademu karibia wanne kwenye simu.
Inaonekana kama meseji za Mama Amina, meseji za Mama Amina inaonekana zimemgusa sana.
Meseji za mademu wanne, meseji za Mama Amina.
Maana kila muda Mama Amina, Mama Amina.
Haya. Haya.
Unajua yule ni mwanamke nampenda sana.
Haya.
Nimezingua mimi mwenyewe brother.
Se. Ah.
Brother, tunafanyaje?
Zompa amua na mtu wako.
I don't know mwanangu. Mimi mwenyewe sijui nafanyeje mwanangu. Wewe mwenyewe jifikirie mwanangu. Eh?
Kwa sababu hapo mimi binafsi sidhani
Yaani paka kichwa kinaniuma bro.
Brother umezingua sana. Yaani kwenye hili brother umezingua sana. Mimi najaribu kujifikiria. Umeona? Watu wanaona ni kwamba inawezekana mtu kwa kweli ukawa na mambo mengi.
Jaribu kumshawishi.
Tunasoma angalau ungekuwa mademu kidogo ingekuwa nyepesi.
Wewe ndo atakuelewa bro. Jaribu kunipambania brother.
Baba mpaka wake za watu mzee.
mpaka mke wa mtu.
Haya, nini mbaya kama baba Amina kule akiona?
Hii ndio shida sasa.
Mzee kama ukiona tunaomba msamaha kwa niaba yake.
Mama Amina ataona, unaona, itakuwa kivumbi tena kwako. Baba Amina
Nipambanie
Mwanangu swala lako gumu mzee.
ataona.
fanya mara ya mwisho bro.
Kwanza masuala ya Mama Amina nakwambia kabisa.
Kwa sababu wewe anakusikiliza ya.
Mkaushie. Mkaushie bi mkubwa wa watu, mkaushie mzee. Matatizo haya.
Asobi mkubwa tu. Hata huyo mwingine ambaye pia najua anaweza akatoka hapa alafu huyo mama mwenyewe akaenda tena kumpigia simu.
Matatizo mwanangu.
Wewe muda nimekupigia, umeongea na mke wangu, lakini naomba tuendelee.
Alafu wewe mwenyewe sasa angalia mimi nimemshangaa, nilikuwa natetea nini?
Hapo tunakuwa hatusuluhishi kitu.
Nilikuwa natetea asipige simu. Nilikuwa namzuia udada maana tusifufue mambo yaliyopita.
Sasa ningefanyaje?
Wewe unasema wewe kwa sababu nampenda na namhakikishia. Umeona umesababisha misaada.
Sina namna brother.
Ah, wewe ndio umeharibu sasa. Umeona kilichomuondoa hapa kitu gani? Kilichomuondoa hapa kitu gani? Kilichomuondoa hapa ni kwamba hizi simu ndio zimemfanyia aondoke. Mbona alikuwa anaelekea mwanzoni tulikuwa tunamseti vizuri angeisha, tungemzima.
Yaani jamani, mimi kila nikijaga kwa Zompa nakutaga na vimbwenga tu yani.
Jaribu kumshawishi mara ya mwisho bro.
Kila nikija kwa Zompa nakutaga vimbwenga tu.
Nakuomba please bro. Nijaribu kunisaidia hicho kitu.
Unaona, yaani tuna vipindi, tuna vipindi, tuna vipindi, sio tunafanya vipindi, ila kila nikija kwa Zompa nakutanaga na vipande kama hivi.
Yaani mwanangu mimi sawa mwanangu.
Oya, Zompa.
Sijui hata nifanyeje.
Oya, wewe mzee una shughuli ngumu sana. Yaani wewe una shughuli ngumu sana. Wewe inaonekana zile kesi ambazo zimeshindikana kwa watu, wewe waga ndo unaletewa.
Sasa mwanangu anasema nini msanii? Noma mwanangu.
Umeona eh? Yaani hizi kesi ambazo watu wameshindwa sasa, wewe ndo unaletewa.
Sasa mwanangu mimi nakusaidieje?
Wewe unahisi kama hilo unalimalizaje? Umeona?
Yaani ni issue ngumu sana.
Kesi yake ngumu.
Mimi namjua ni mtata sana.
Tunapoelekea unaweza kufanya kitu wewe mwenyewe ukaonekana mnafiki.
Ndio kinachotokea.
Umeona? Utaenda kumbembeleza yule, msamehe, fanya hivi.
Sasa mimi hapa namwambieje yani yule mwanamke wako, kwa mfano yeye ndio mimi namsetije?
Fanya kila namna. Najua mara ya pili.
Kashagundua unatembea mpaka na wake za watu, bado unaona unaonga hela watu, unawalipia watu mchezo, unanunulia watu mawigi, eh?
Kwa sababu brother ilikuwa haina namna.
Ah, hiki kidemu hapo umekipigia simu.
Lazima nimwambie ukweli. Lazima nimwambie ukweli tukili.
Nilijua tu ushanitumia kinalopoka tu hapa. Nimekuomba hela mchango, nikakuomba hela. Pango jamaa na kesi ngumu ujue.
Mbaya zaidi kagombana mpaka na mkeo. Alafu mkeo kaitwa malaya mbele yako.
Haya, katukana na mke wako.
Wewe mwenyewe malaya tu.
Brother, fanya kitu kwa mara ya mwisho. Najua ataelewa.
Na mama cha kusaidia nisikilize mwanangu. Cha kufanya mwanangu. Sasa hivi tulia. Tulia. Yaani kwa sasa hivi tulia. Usimpigie pigie simu yule mwanamke wako utazimu. Kama unataka mimi niendelee kukusaidia tulia. Na ninapokuambia tulia, zipite wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, mimi nitamtafuta taratibu mpaka zile hasira zake ziishe.
Brother, huwezi kufanya hata aise.
Yaani hasira zake ziishe mwanangu. Maana hamna njia nyingine. Hivi hivi tunapoza tunamforce force mambo bado ya moto ndo tunatafuta matatizo mengine. Tulia.
Nimezingua pakubwa sana bro.
Umezingua sana katika hili, pole mzee wangu. Yaani pole pole pole. Katika hili pole sana.
Kwa hiyo una kipi sasa cha kumwambia mshikaji? Utaendelea kuongea na yule au ndo?
Yaani sasa hivi atulie tu, atulie, mimi niongee na demu nimtafute taratibu, atulie. Yaani atulie, hana cha kufanya, atulie.
Ungenisaidia brother kwa sababu wewe anakusikiliza. Yaani mimi hataki hata kuniona bro.
Haina no.
Yaani hataki chochote kusikia mimi.
Tulia mzee.
Na suluhisho tu ni bora nimemwambia ukweli. Nikajua atarudisha moyo wake nyuma.
Tulia.
Mimi nampenda.
Tulia, mambo yataisha mzee wangu.
Ila hata mimi pia naamini itakuwa sawa.
Huyu ni mwanamke wako.
Sababu ataenda atajifikiria mpaka umewapigia watu mbele yake, hilo swala litamgusa na atarudi.
Mwanamke wako mmetoka mbali, ataisha. Mimi nitajaribu kuzungumza naye, lakini kwa sasa hivi tulia. Kesi bado ya moto. Kesi yako ngumu bro.
Yaani kibaya zaidi brother, hata shangazi yake.
Alikuwa ni mshikaji wangu sana, ni watu ambao tunazungumza katika familia, alikuwa ananitambua. Nampigia simu, naenda nyumbani, hataki hata kuniona.
Hawezi akakuelewa katika hili swala mzee. Wewe umezingua pakubwa. Yaani wewe umezingua pakubwa.
Zompa.
Mimi mwanangu bwana nishakuelekeza tulia. Maswala kunipigia pigia simu kama jana na shuti kule vurumai muda wote. Oh, Zompa Zompa tulia.
Sasa ningefanyaje bro?
Nimemleta hapa mwenyewe umekuja kuharibu wewe ama sasa kutaka kuwapigia wanawake zako. Umeharibu. Sawa.
Unasikia mkali? Hebu malizana kwanza na mtu wako, maana mimi mwenyewe nimekuja na kipengele changu. Nataka tukisolve. Tukae hapa tuongee tujue tunafanyaje. Kwa hiyo malizana na mtu wako, tuanze kwanza na jambo lingine.
Haina mama. Oa mzee.
Wewe malizana naye mwanangu, mimi nipo hivi kwa.
Ali. Mwanangu wewe mwanangu cha kufanya relax mwanangu, relax jambo litaisha mzee wangu. Tulia mwanangu. Au vipi?
At least ningekuwa nishamfanyia kosa lingine, ndo yani ndo mara ya kwanza bro.
Ndio nakwambia tulia. Sasa baridi wewe kama unaingia hivi mtaani wewe ingia. Mambo yapite hapa yaishi. Sawa. Wewe tulia, ili jambo tulipe muda.
Nisaidie bro, please.
Usilikurupukie. Mimi nitakusaidia mpaka mwisho mwana, mpaka mwisho.
Nisaidie.
Niko na wewe mpaka mwisho, lakini sasa hivi tulia. Kitu nachokwambia. Nachokwambia mzee, tulia. Nachokwambia hicho.
Haina noma mwana.
Nige maiki hapo. Nige maiki. Nige maiki. Pole sana mwanangu, lakini tulia, relax, ya mambo yapo muda yataisha, yataisha. Au vipi?
Nisaidie bro.
Haina noma. Basi baridi mwanangu. Taelekezana mzee. Ah, jamani. Mwanangu jamani, ukimpata mwanamke anayekupenda mheshimu. Mheshimu. Mwanamke anakupambania, mwisho wa siku unazingua haya, matokeo yake ndo haya. Sasa nakuaje rafiki yangu? Ah, ni noma sana.